Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 11 mwezi wa 4 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inasema mjadala muungano wa Mkwaza Majaliwa ni baada ya wabunge wa Zanzibar kuamua kususia kikao juzi. Hoja ya Nape yamweka pabaya waziri wa nishati, spika acharuka. Habari nyingine nasema vimbwanga vyaibuka kwa Makonda. Na habari nyingine katika gazeti nasema ndugu ataka aliyezua paa kisa mkewe kuzaa watoto wa kike apimwe akili. Na habari nyingine nasema JICA waeleza madhara ya foleni kwa uchumi. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali kumpeleka mpenzi wa Nondo kuitolea ushahidi. Habari nyingine katika gazeti nasema TRA ya kusanya shilingi trilioni 11 kwa miezi 9. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema kwa nini mzee Mandela hakumsamehe Winnie? Kwa nini mzee Mandela hakumsamehe Winnie hadi anaingia kaburini? Na habari nyingine nasema Tundu Lissu sasa kufanyiwa upasuaji mwingine ni wa 20. Hili gazeti la Mwananchi likipambwa na habari kubwa hizo ambazo nimeshakusomea hapo. Na chanjo ya saratani ni kwa watoto wa kike ambao wako chini ya umri wa miaka 15. Na gazeti jingine, gazeti hili ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano linapambwa na habari kubwa inayosema Nape aliamsha dude, serikali ya mjibu hoja ya Stiegler's Gorge, ilani ya CCM. Yapigilia msumari marufuku maandamano, msajili apewa ameno. Habari kamili katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania ukweli daima, Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano. Na habari nyingine katika gazeti nasema mtu na mkewe wakutana kwa Makonda, Lowassa azuliwa jambo. Mpenzi wa Nondo kutoa ushahidi mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu Jumatano. Habari nyingine katika gazeti nasema chanzo cha moto bungeni chatajwa. Yanga ya saka kisasi kwa Singida United leo. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Tukiachana gazeti hilo, gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema hatarini. Kwa na habari picha za watu maarufu hapa, maaskofu, mashehe na viongozi maarufu hapa wakisema kwamba hatarini. Waliotelekezwa wachafua vigogo, wataja viongozi wa dini, wanasiasa, wafanyabiashara, waziri aonya. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema maandamano ya Mange ya mponza mfanyabiashara. Habari nyingine katika gazeti nasema aini makala nasema makala ya mwalimu mkuu nasema tunajenga juu ya mchanga, tumekosa akili. Habari kamili katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema mtoto wa Kova kortini kwa uhujumu uchumi. Chanjo ya saratani kuondoa wasichana 600,000. Chanjo ya saratani kuokoa wasichana 600,000. Na habari nyingine nasema vigogo Simba roho juu. Gazeti la Raia Mwema lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Magufuli versus Maaskofu, nani alimfuata nani? Hili ni swali. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mrisho Gambo aamsha dude la Lema Arusha. Mkuu wa mkoa asema Lema ni rafiki yake. Ukumbi walipuka kwa vifujo na nderemo. Ni marafiki lakini husigana kila mara. Ni marafiki lakini husigana kila mara. Kumwita Magufuli dikteta ni kumuonea. Habari kamili katika ukurasa wa 11. Na habari nyingine nasema Winnie Bibi Titi ni mfumo dume. Habari kamili katika ukurasa wa 12 na 13. Na habari nyingine nasema wasanii wa filamu wamejipigania bila msaada wa serikali, asema Kikwete. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe yenyewe inapambwa na habari kubwa nasema wabunge, viongozi wa dini watajwa kutelekeza watoto. Askari JWTZ mbaroni vifo vya watu wawili. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanaume washtaki wake kwa Makonda. Kova kortini utoaji kontena. Katika upande wa michezo, Yanga Singida vita visasi taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Na gazeti Uhuru linapambwa na habari kubwa nasema serikali ya mjibu Nape. Yasema Stiegler's Gorge ipo kwenye ilani, yaomba Rais Magufuli aungwe mkono. Na habari nyingine nasema wanaume nao waibuka kwa Makonda.
TRA ya kusanya shilingi trilioni 11.78. Katika upande wa michezo, Lwandamina arejea Zesco. Bibi wa miaka 75 auawa kikatili. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwinyi Kikwete wamwaga mzee Mtopa. Na habari nyingine nasema Rais Dr. Magufuli amwagiwa sifa Afrika Mashariki. Ni gazeti la Uhuru kweli daima likimalizia kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania kwa siku ya leo Jumatano ya tarehe 11 mwezi wa 4 2018. Basi kuendelea kupata magazeti kila siku asubuhi, usisite kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha unabonyeza kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya. Asante na Jumatano njema.